Nataka nimemwona pale Dully Sykes, kuna historia wewe na Dully ambayo natamani ushare kidogo na Watanzania.
Prince Dully Sykes mimi ndo mtu ambaye alienda kwa mamangu marehemu, rest in peace, akamwambia Mama Nurdin, kipindi hicho Shetta bado sio sana. Mama Nurdin, kijana ana kipaji sana, ningeomba mimi kwa ridhaa yako ni mentor awe ni mimi niwe mentor wake. Kwa hiyo ni father, ni brother, ni mtu ambaye mimi amenilea katika mazingira mengi sana, umenelewa? Kwa hiyo nishakuwa Dully Sykes dancer wake, nishakuwa backup wake, nishafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo it's all good. Na leo sehemu kama hii nikiwa nafanya vitu vyangu, sio tu hivi, mimi Dully ni mtu ambaye na hang out naye sana. Chini ya kapeti tunapiga story na vitu kama hivyo. Yeah man.
Kumbusha kidogo nyuma kipindi wakati Diamond anatoka na nini, kulikuwa mnakuwa na chemistry, alikuwa mwanao na nini, baadaye ikawa haionekaniki. Watu walitegemea wangekuona kwenye ukubwa ule ule ambao Diamond alikuwa anaenda nao pamoja na watu wengine, labda ungefungua record label na nini ambazo zingeenda. Unawaambia nini? Ndio hilo swala la wewe kufanya mambo ya kijamii likakufanya kuwa busy.
Na labda nirudi hapo kwamba biashara, kuna biashara, umeelewa? Lakini kuna pia mtu kufocus kwa kitu chengine cha namna nyingine, umeelewa? Kwa hiyo nikisema biashara, mimi na vitu vyangu vingine ambavyo navifanya, lakini kwenye jamii nimeona let me give back to community, imekuja Sawa. Sawa ni project kubwa sana bro. Wewe ungeona kesi tunazo receive, ungeona vitu tunavyo implement kitaifa na serikali na stakeholders wengine na department kama hizi jeshi la polisi na mashirika mengine, ungesema kweli katika vitu ambavyo pia waandishi wa habari mtakiwa mviongelee na mviandike ni hicho, lakini kwa sababu sio kitu ambacho kimekaa entertainment sana, ndio naona Shetta na shirika lake tu, lakini tuna solve case kubwa sana, tuna solve case kubwa, kesi nyingi sana, umeelewa bwana? Kwa hiyo niseme tu kwamba ukubwa huu ambao Sawa unao, I wish jamii ingeijua au nyinyi personal waandishi wa habari mngeujua, mngekuwa mnazungumza. Sina receive case, watu wamedhulumiwa mali zao, watu wanapigwa, umeelewa, watoto wanalawitiwa, watu wanabakwa. Sisi tunaingia na kama Sawa na mimi personal kuanza kuifuatilia pia kuona imefikiaje, huyu mtu ana msaada wa kisheria tunampatia, ana lawyer, kesi ipo kwenye gender desk ya polisi tunaifuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kijamii ni kesi kubwa na kesi nyingi zimepita kwenye Sawa.
Mama Kaila hayuko nyumbani,
Hii sio swala la asili tena, ni mwaka na nusu sasa hivi tulisha break up na tuko, we are doing very good co-parent, tunalea watoto wetu vizuri. Mama Kaila, she's very good woman na nampenda kwa sababu ameniletea watoto, lakini pia kuna vitu ambavyo huwezi kushindana navyo. Kwa hiyo kuachana, mimi sio mtu wa kwanza. Bill Gates juzi kamwacha mke wake.
uko kwenye mahusiano mengine kwa maana hiyo.
Complicated sasa hivi siwezi kusema. Naomba niulize swali lingine.
Yaani nani anawalea kina Kaila?
Nawalea mimi ndo yani best dad. Ukiambiwa baba bora atoke ni mimi, kwa sababu mimi ndo nalea watoto na tukishirikiana na mama yao. Na actually sasa hivi watoto wako nyumbani.
Ni watoto wa kike, unawezaje?
Wako na dada anawasaidia, dada wa kazi na vitu kama hivyo. Yeah.
Tukutegemea utaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kupata mlezi.
Complicated kulijibu hilo swali sasa hivi. Yeah.
Mama Kaila ame move on na mtu mwingine ambaye anaendelea naye.
Actually yes, ana mambo yake na ana mahusiano yake na nisingependa kuyazungumzia, but it's very good. I'm happy with her and I hope she's very happy with me. That's why umeona tunalea watoto, tunacheka, anakuja anaona, sometimes tunakaa na watoto tunatoka, yani we are very good, hatuna uadui. Na mimi kitu nataka vijana wenzangu na watu wengine wagige, kuachana sio uadui na vitu kama hivyo. Mnaweza mkaachana na mambo mengine yakaenda, umenielewa? Kwa hiyo we are happy, very happy. Yeah.
Okay, sawa. Shetta, una maintain vipi? Mziki unakuhitaji, same time pia una taasisi, lakini pia same time familia inakuhitaji pamoja na kulea watoto.
Mimi familia ni kitu ambacho kipo, yani sitaki kujifunza. Mimi ni family man. Mimi napenda tu watoto wangu, napenda mtu yoyote ambaye yuko karibu yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa upendo, yani si fake upendo. Kwa watoto wangu naamka asubuhi nawaandaa wakiwa wanaandaliwa actually na dada, lakini mimi uwepo wangu pale upo. Mtoto yule mdogo mimi nampeleka shule mwenyewe, ndo naenda ofisini, umeelewa? Kaila anachukuliwa na school bus na hakikisha amepanda school bus, na ikimrudisha dada anamchukua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna nani na maisha mengine yanaenda.
Okay, sawa. Tumemuona Amadai uko close naye, by the way tumemuona walikuwa pale kati na amekuja hapa. Kuna chochote ambacho pia amehusika kwenye Sosomola?
Amadai mimi ni mtu wangu sana, umeelewa? Sitaki kuzungumza mambo mengine yaliyopita kwa sababu waandishi wa habari ndo story zenu zinavyokuja.
Sitaki tuzungumzie yaliyopita kwa sababu kuna mambo mengi sana yalipita, but Amadai is one of my best brother, na ndio maana unamuona hapa leo, na sio Namsosomola. By the way, exclusive Namsosomola, mtu ambaye aliandika ni Mario. Mario ameandika wimbo wa Namsosomola miaka 4 kabla yeye hajatoka.
Okay, Aisha.
Kabla yeye hajatoka, yani kabla hajawa Mario. Umeelewa? Producer amefanya kimambo, kwa hiyo alikuwepo wakati pia tunafanya Amadai pia alikuwepo, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasaidia, na Amadai kafanya vitu vingi kwangu, mimi nimefanya vitu vingi kwake, especially kwenye haya mambo ya tasnia. Kwa hiyo it's my young brother, whatever it is, yeah.
Okay. Sasa umemtaja Hamadai nikakumbuka kundi lao lile la The Mafik. Na wewe ndo ulikuwa mtu kati pale ambaye kama bosi fulani akitoka bosi mwenyewe anayewekeza, wewe uko. Ukweli wa yale mambo na kwa nini umemchagua Hamadai, tujakuona umemchagua Rhino, ukiachana na Mbalamwezi ambaye ni marehemu sasa hivi.
Sijamchagua kusema kuchagua. Mimi na Amadai we have chemistry. Yani ni washikaji. Familia ujue nani?
Labda mimi ndo nimemchagua. Labda mimi ndo nimemchagua yeye, yeye hajanichagua. Yeah. Kwa hiyo huenda kwa sababu ya kumchagua kwangu na yeye ameona okay, acha niende ambapo nimechaguliwa. Yeah.
We are family bro, we are family.
Sasa labda kujibu hilo kuondoka kwa Mbalamwezi pia ndo sababu kubwa ya kundi kuvunjika. Yaani huyu na Rhino kwamba hawaelewani.
Asa hayo mtatafuta siku nyingine mtazungumza.
Sasa wewe ulikuwa mtu kati ndo kwa bosi pale connection.
Let's talk about Namsosomola, let's talk about Amadai kwa sababu yuko hapa. Mambo ya kundi kuvunjika na nini, I don't want to talk about it, but Amadai is my guy, yeah.
Ulikuwa dancer before, then ukaanza kuimba muziki. Tumeona wadogo zako wakina Chino yuko pembeni hapa, kuna
Chino, by the way, Namsosomola as a mini, what can I say? Namsosomola, it's a very good song, first of all, but I can tell this in front of people, without this guy, Namsosomola video inaweza isingekuwa nzuri labda. Labda tungefanya isingekuwa nzuri. Is it? Sasa hapo ukiingia mambo ya Kiingereza Chino ndo apendi. Kwa hiyo tunatumia lugha gani Chino?
Swahili tu kidogo au kideni.
Chino umeparticipate vipi?
Chino amecoordinate swala la dancers. Dancers walikuwa 92.
92.
92. Kwa hiyo Chino amewaleta na Chino amesababisha movement dance na vitu vyote. Yaani swala zote la dance ni Chino. So big shout out kwa Chino, lakini siku hizi Chino naye anaimba. Kwa hiyo usimchukulie chukulie tu dancer. Ni mwanamuziki.
Umewalipa kiasi gani madansa 92?
92 Chino, mimi nilimlipa Chino. Sasa Chino ni siri yake, unaweza ka hebu tu mambo ya malipo tuache.
Chino darasa moja unamlipa shilingi ngapi kwani?
Dansa moja kwa hao ambao kuna level fulani la kuanzia laki kila mmoja.
Sasa 92 unataka kusema ni kiasi gani kimetoka chini?
Hela ilitoka, mzigo ulikuwa mwingi tu. Mzigo ulikuwa mwingi na watu walikula, walifanya kila kitu. Sababu brother ni kweli peace, ni mtu peace sana, yeah.
Vipi? Okay, unajionaje kwenye mziki kama Shetta alitoka kwenye udansa na kwenye mziki ametusua?
Na ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuwa chemist na kufanya kitu, kwa sababu ni mtu pia ambaye ameni inspire mimi kufanya hichi kitu ambacho nakifanya. Yes.
Sema Shetta, swala la kulipa watu sio kesi.
Haina noma mwanangu.
Tumeona moja kati ya Vixen juzi kati amesema bana Shetta ulimlipa mpaka milioni 10 kwenye video.
Sijawahi kumlipa Vixen milioni 10, nisiwe mnafiki. Lakini watu wanapofanya kazi kila mtu lazima apate pande la nyama. That's how it works, unajua. Niseme uongo, niweze kumlipa Vixen moja milioni 10, hiyo ni budget almost ya video au inaweza ikazidi kidogo, lakini ni vizuri watu wakapata hela wakafanya kitu ambacho nani kinafanyika. Mimi alinitajia budget Chino na nikampatia budget ya kufanya na ameconnect vitu vizuri. Directors na watu wengine tumefanya vitu vizuri. Kwa hiyo Namsosomola is about banger.
Zungumza na wananchi, kuna jambo gani usiku wa leo ambalo umeandalia?
Leo tuko Samaki Samaki. Tuna launch kitu kinaitwa Namsosomola. Namsosomola maana yake kula, kula vizuri. Kwa tumekuja Samaki Samaki kula vizuri, umenielewa bwana? It's about to dance. It's a danceable song. Nimefanya, kila mtu anajua Shetta by professional ni dancer. Kwa hiyo I was thinking about watu pia wacheze, nionyeshe na kitu chengine. Kwa hiyo ni ngoma fulani ya kucheza ambayo leo tunaenda kuiangalia video kwa mara ya kwanza kabisa, na watu najua wako excited, wanasubiria kuiona, wanasubiria kuona pia kitu gani vingine tumeandalia na washikaji zangu ambao wako hapa. So it's vibing. Yeah man.
Okay, Shetta, Sosomola imekuwa na maandalizi ya ukubwa sana, tofauti na ngoma ambazo pia mara nyingi huwa unaziachia.
Okay,
Kwa nini Sosomola imekuwa na ukubwa kiasi hiki?
It's been while, unajua Sawa Initiative imenibana kwa muda mrefu sana. Na management imepiga sana kelele. Yani niseme big shout out to IMAX na timu nzima yangu kwa sababu wamepambana sana.
Kufanya kitu ambacho mimi natakiwa kukifanya. Kwa hiyo nikamwambia okay, andaeni, nipeni budget, nitaifacilitate kufanya kile ambacho nyie mna. Wamelalamika kwamba kila siku Shetta, miaka miwili mitatu umekuwa unafanya nyimbo unaiachia tu inaenda, hatufanani, imeenda kwa sababu wewe ni Shetta labda wao na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, acha mambo yako bwana. Unaelewa? Kwa hiyo nikaona acha na mimi niache mambo yangu nifanye watu ambao wanafanya. So it's all good. Yeah man.
Yale mambo ya kijamii ambayo umekuwa ukifanya pia tunajua yamekuwa na namna kubwa, yamekuwa na maana. So far vipi, yanaendeleaje?
Na hicho ndo kitu ambacho nimekuwa miaka 5 nimekuwa nikishughulika na mambo ya kijamii. Sawa Initiative kama unavyojua ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi kubwa sana kusaidia kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo inahitajika focusing kubwa, team, wafanyakazi, ofisi, kurun vitu kama hivyo sio mchezo. Unajua tunapata funds za hapa na pale, kwa hiyo lazima tuandike reports, kuweka vitu sawa ili msije mkasikia bwana Shetta yuko sehemu fulani sasa hivi kwa sababu pesa zilizopatikana hazieleweki zimeenda. Kwa lazima tuhakikishe kwamba focusing ya zile fund tunazozipata zinaenda kuwasaidia watu walengwa kama vile ambazo tumeziombea. Kwa hiyo ni kitu ambacho na mimi nikisema hapana, sitaki kuachia watu, lazima nihakikishe hizi activities tunazoziandisha na hizi shughuli tunazozifanya, kesi tunazozipata, tunafanya facilitation nzuri, activities tuna implement vizuri na vitu kama hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.